Watu wa kotini wametoa ile stay order ya kusimamisha Social Health Insurance Act kufanya kazi. Nataka kusema siku hii ya leo, the President of the Republic of Kenya has been vindicated. He has been vindicated from the things that he has been saying about judiciary. Judiciary, na mnakumbuka ya kwamba historia ya judiciary, mkikumbuka vizuri, mwaka wa 2007 nilikuwa mdogo, lakini kulikuwa na commission ilikuwa inaitwa Kriegler Commission. Hiyo commission ilizunguka ikauliza wananchi wa Kenya, nyinyi mnaonaje hii mambo vile kumeharibika? Wananchi wa Kenya wakasema hawana imani na the judiciary, that they were dissatisfied with the incompetence in the judiciary. They were dissatisfied with the corruption in the judiciary. They were dissatisfied with how the judiciary was not giving services zao with impartiality. Siku ya leo, 17 years later, the President of the Republic of Kenya is on record saying that the judiciary is corrupt. Nataka kusema ya kwamba nyinyi wote mliona jana the same judiciary elements in the judiciary actually wrote a letter to one of their learned friends, akawaambia kwamba sababu wewe umekuwa ukisema the judiciary is corrupt, hatukusikizi tena na hatukusikizi kesi za watu ambao una represent. Kama kuna mtu amefanya makosa haijaifanyika siku ingine is the judiciary. You cannot gag the people who speak against the corruption in your institution. They have actually confirmed that they are corrupt and they must be dealt with all the effort and energy that is present. Kwa hivyo judiciary wakae vizuri na wajue ya kwamba under the stewardship of William Samoei Ruto hatutaki mchezo ya kuchezea Wakenya. Huwezi enda pale ukataze Wakenya wapate kazi kwa project ya housing. Huwezi enda pale ukataze Wakenya pesa za kutibu kansa ambaye inawasumbua, pesa za kutibu sukari ambaye inawasumbua. You cannot do that and live in this country. Mambo ni yale matatu ambayo tulisemekana. Kama huwezi achana na Wakenya wafanya kazi yao mzuri, utafanya ile ya mwisho sana sana. Ukiendanga. Otherwise, asanteni sana.
Nafasi ambayo rais amepatiana ya kuongea na judiciary. The president is the head of government. And as the head of government, he has a constitutional mandate to guide and consult with all heads of arms of government. Kwa hivyo mimi nataka kuambia rais, wewe endelea na kuongoza nchi yetu, endelea kuongoza serikali yetu, endelea kuconsult na viongozi wa zile kanda zingine za serikali.
Niseme naunga wale wengine mkono kusema we have three arms of government na hakuna yenye iko juu ya ingine. Tuko na executive, legislature na judiciary. Judiciary waache kujifanya kama wao ndio wako juu ya kila mtu. Wewe Chief Justice ufanye kazi yako, na wale jaji ambayo tunasikia wanafanya ukora kidogo hapo, pia wao tutawapeleka kwa Judicial Service Commission. Kwa hivyo hatutakubali judiciary isimamishe miradi ya serikali. Miradi ya serikali iendelee, kwa sababu serikali yetu ndio inafanyia wananchi kazi. Rais wetu William Ruto ambayo tunampenda, akileta mradi wa universal health care, hatutaki kuona judiciary wakisimamisha. Wakileta mradi wa housing, hatutaki kuona judiciary wakisimamisha. Mfanye kazi yenu ya kushughulika na ile makesi iko kotini. Muache kusimamisha miradi ya serikali, sababu serikali yetu inafanyia Wakenya kazi. Asante sana.
Kenya. Executive imekubali lazima kuwe na independence katika judiciary yetu. Legislature ambao ni bunge tumekubali lazima kuwe na independence katika judiciary. Na pia tunataka kuitisha wale pia wako katika upinzani na wale ambao pia wako katika cartels waache kushika wale watu wa judiciary kuwapatia rushwa na hongo ndio wakuwe wanakata kesi kulingana na matakwa yao. Waachilie judiciary iwe huru. Na ndio maana nasema kama rais wetu amesema wakome, basi wanafaa kukoma. Na wale ma lawyers wengine kama mimi waache kwenda kusupport hao watu ambao ni corrupt. We should call them out but not support them. And that is why I want to challenge LSK. Nataka kuambia I am not part of those protests that you are doing to support corruption. From where I stand, I support total independence of judiciary. Kwa hivyo executive tuache judiciary wafanye kazi yao huru. Bunge tuache judiciary wafanye kazi yao huru.
Na nyinyi pia macartels na wale wako katika upinzani, muachilie judiciary ifanye kazi yake. Na tukisema mnaishika, muache kutupiga, mtii. Asanteni sana. Ama
The Deputy President of the Republic of Kenya is Rigathi Gachagua. Na twina mathina maingi tugakorwo tukideal namo 2027. Koguo tutigukenda gukorwo tukidiscuss uhoro wa siasa. However, we support all leaders, we love all leaders, and will continue praying for all leaders. Na tucokerie President ngatho tondu no tumenteire atongoria ciothe a Mount Kenya, na nikio turauga twina atongoria aingĩ.
The president is the head of government, and as the head of government, he has a constitutional mandate to guide and consult with all heads of arms of government. Kwa hivyo mimi nataka kuambia rais, wewe endelea na kuongoza nchi yetu, endelea kuongoza serikali yetu, endelea kuconsult na viongozi wa zile kanda zingine za serikali.
Ate president witũ nĩ William Ruto na mũnini wake etagwo Rigathĩ wa Gachagua. Mũndũ aikarĩre gĩtĩ gĩake. MP wa Mathĩra gatagatĩ ka rĩu na 27 etagwo Eric wa Mũmbi nginya rĩrĩa tũgathurana. Twĩ haha tũkire tũrĩ erĩ kuma Kiambu, twĩna MP wa Kabete kũrĩa kũnene. MP wa Kabete thaa ici etagwo Gĩthua wa Macukuru, and no debate about it. Koguo mũndũ aikarĩre gĩake na merĩ, ũrĩa wetereire gĩtĩ eterere kũrĩa tũrathiĩ. Endwoi nĩ Ngai.
Kanegene gaka mũraigua karĩ kuo ti kanegene kena mbara, gũtirĩ na mbara gũkũ Mlima Kenya. Nĩ tũĩ mũtongoria witũ the senior most nĩ Rigathĩ wa Gachagua, acio angĩ no tũcaũ tũranyijia rũrua mũkamo-inĩ wa nyina, no tũrĩcoka tuonge, koguo gũtirĩ na mbara na ndiposa.